Hii ni Habari Kwanza.
Na moja kati ya story ambayo imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii right now ni story ambayo inahusu washikaji zetu Sauti Sol kutokea kule nchini Kenya. Of course ukizungumzia makundi ambayo yanafanya poa sana right now, huwezi ukaacha kuitaja Sauti Sol, moja kati ya kundi ambalo linafanya poa kabisa East Africa. So washikaji zetu waliweza kujipata bwana na kuandaa tamasha lao la Soul Festival ambalo lilifanyika Jumamosi iliyopita. And of course vibe ilikuwa kubwa sana, washikaji walijaa pale, vibe la kutosha kabisa yani. Kilichotokea pale, mashabiki waliweza kuwasubiria Sauti Sol kwa muda mrefu sana. Kilichokuja kutokea ni kwamba Sauti Sol walikuja kupanda stegini alfajiri kabisa, yani kuna kucha ile kokoriko. Sasa baada ya kupiga show kwa muda mchache sana, Sauti Sol akaweza kusepa. Kilichokuja kutokea ni kwamba mashabiki wengi sana wameweza kutoa comment zao, wameweza kuwalaumu sana Sauti Sol kwa kuweza kuwafanyia kitu kama hicho, wameweza kuwaweka muda mrefu sana na kuwasubiri, alafu wamekuja kuchelewa kwenye tamasha lao. Ingalikuwa tamasha ni la kwao wenyewe. Mpaka right now hakuna comment yoyote ambayo imeweza kutokea kwa Sauti Sol kutokana na show hiyo hapo, labda kusema kwamba kuna mambo ambayo yaliweza kutokea ambayo yaliweza kuwakata na kuwafanya waweze kuchelewa kwenye show hiyo. Good for the game ni kwamba washikaji bwana kukaa kimya, wakaweza kuponda kitu ambacho kimeweza kutokea. Wameweza kutoa malalamiko mengi sana. Ukipita kwenye account ya Twitter ya Sauti Sol na Instagram pia utakuta comment nyingi sana zikiwahusu Sauti Sol, mashabiki wakiwaponda, and that's what's up. And of course on to the next one, moja kati ya story ambayo imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, and of course Habari Kwanza tumeamua kusogezea ni story ambayo inamhusu mshikaji wetu Davido baada ya muda mrefu sana. I hope washikaji zangu mtakuwa mmemiss sana yani kumuona Davido akiwa kwenye social media na vitu kama hivyo. Sasa mshikaji wetu mara ya kwanza kabisa siku ya leo ameweza kuposti picha yake ya kwanza baada ya kupita siku 49 za kifo cha mtoto wake Ifeanyi. Of course watu wengi sana walikuwa wanaweka comment kwamba mbona Davido hatumuoni, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwake, pia Chioma na yeye hatumuoni. Sasa siku ya jana ameonekana, siku ya leo I mean, ameonekana akiposti picha yake akiwa na Chioma and of course wakiwa kule Qatar, na pia ameweza kupata shavu la kuperform katika fainali za kombe la dunia, and of course kaweza kuwa kinoma noma na ngoma yao ya Halahala. That's why washikaji wangu nadhani mtakuwa mmepata matumaini kumuona Davido yuko poa kabisa, and of course yupo kwenye Good for the Game kuweza kuwapa vitu ambavyo nyinyi mnavistahili. Kwa sababu mwenyewe kaweza kufunguka kwenye mtandao wake wa kijamii kwamba world ipo tayari, so tusubirie tu vitu vipya kutoka kwa Davido, because right now yuko sawa kabisa. And of course story ya mwisho kabisa ambayo tumeweza kusogezea siku ya leo Habari Kwanza ni story ambayo inamhusu mshikaji wetu au washikaji zetu, namzungumzia Rihanna, Lift Me Up. Mnaelewa sana mambo ya Black Panther kule na vitu kama hivyo. Sasa mshikaji wetu Rihanna ameweza kutrend sana na ASAP Rocky. We all know kwamba ASAP Rocky right now ni mume wa Rihanna. So washikaji zetu wameweza kutrend baada ya kumuonyesha mtoto wao sura yake, ambao watu wengi walikuwa wanaweka comment kwamba wanahitaji kujua sura ya mtoto wake ASAP Rocky na Rihanna, kwa hiyo wameweza kumficha kwa miezi 6. Unajua hii ni kitu cha kawaida sana kwa wasanii kuweza kumficha mtoto wao kwa muda mrefu sana, then kuja kumuonyesha kwa public. That's why imeweza kutokea pia kwa washikaji zetu, unamzungumzia Rihanna pamoja na ASAP Rocky ambao waliweza kumficha mtoto wao kwa miezi 6, lakini at the end of the day wameweza kumuonyesha mtoto wao, and of course wameweza kumshare kwenye picha, lakini pia video wameweza kuitoa ya mtoto wao. Sasa watu wengi wamekuwa wakiweka comments kuhusiana na mtoto huyo hapo, mtoto wa Rihanna. Sio maneno yangu, ni maneno ya watu bwana wazabanga, wakiweka maneno yao huwezi kuambia kitu. Sasa watu wengi wameweza kufunguka kuhusiana na mtoto wa Rihanna pamoja na ASAP Rocky, lakini good for the game ni kwamba mmeweza kumuona na ni kitu ambacho mlikuwa mnakisubiri kwa muda mrefu sana. Benetwa Bwana Panza, unaweza ukaniita Mtanzania, and of course hizi zilikuwa ni headlines za Habari Kwanza. Kama ni mara ya kwanza unaweza kusubscribe then turn on alama notifications ili tukaenda sawa. Behind the camera ilikuwa Sarah Michael, we out here.
Hii ni Habari Kwanza.